Wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi anauguzwa hospitali baada ya kuugua ghafla alipokuwa akisoma hotuba yake dakika chache tu baada ya kuapishwa.
Aliyekuwa rais wa taifa hilo Joseph Kabila ameahidi kumuunga mkono Rais Tshisekedi na amewahimiza wananchi wamuunge mkono rais wao mpya.
Ni siku ya historia kwa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani kiongozi wa upinzani Felix Tshilombo Tshisekedi ameapishwa kama rais mpya. Tshisekedi ameapishwa jijini Kinshasa baada ya kuibuka mshindi wa uchaguzi mkuu wa tarehe 30 Disemba mwaka jana. Tshisekedi alipata kura asilimia 38.5 ya kura dhidi ya mpinzani wake Martin Fayulu aliyepata asilimia 34.8. Katika hotuba yake, aliyekuwa rais Joseph Kabila amesema atamuunga mkono mrithi wake mbali na kuwa na matumaini kuwa Tshisekedi ataliongoza vyema taifa hilo.
Nawaomba tumuunge mkono rais mpya kama mlivyoniunga mimi kwa miaka 18. Naomba hasa vijana ambao ni mustakabali wa taifa letu kuheshimu katiba. Nitamkabidhi mamlaka bila majuto.
Kenya imewakilishwa katika sherehe hizo na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa miongoni mwa marais 17 waalikwa. Viongozi wengine waliohudhuria ni kinara upinzani Raila Odinga, kinara wa NASA Kalonzo Musyoka na waziri wa mashauri ya kigeni Monica Juma. Licha ya Kongo kuwa na ukwasi mkubwa wa madini, bado inakumbwa na changamoto za kiuchumi na umaskini. Tshisekedi mwenye umri wa miaka 55 anachukua uongozi baada ya Joseph Kabila kutawala taifa hilo kwa miaka 18, ingawa ushindi wake umekuwa ukitiliwa shaka.